GizaNdaniYaMsitu sehemu ya 8 ya season 2. Season 1 sehemu ya kwanza mpaka ya 10 inapatikana yote kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Joshua na Kole walikuwa wakizinguana mara baada ya Kole kutangaza kwa wale watu wake kwamba anaenda kusambaratisha kituo cha polisi usiku huo. Lakini mwisho wa siku walikubaliana na kuonyesha kwamba watakuwa pamoja katika misheni hiyo. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 8, GizaNdaniYaMsitu Season 2. Tuanze na upande wa Ibrahim. Kwa upande wa Ibrahim, yeye alikuwa ameshafikishwa mbele ya lile bomu tena akiwa na ulinzi mkali kutoka kwa wanajeshi wa nchi ya Morocco. Na shughuli nzima ya kulitegua bomu hilo ilifanyika ndani ya ubalozi wa Morocco sababu za kiusalama. I can't do this job, Ibrahim aliongea akisema kwamba hawezi kuifanya kazi ile huku akiwa amesimama mbele ya lile bomu. Why? Kwa nini? Ofisa mmoja wa jeshi la Kimarekani alijikuta akiuliza kwa kuhamaki. I need to see my partner before. Akimaanisha nataka umuone mwenzangu kabla. What are you doing? Balozi wa Morocco nchini Marekani naye aliamua kumuuliza kwa kudakia huku akiwa anasimama na kwenda kusimama mbele ya Ibrahim. Stay away from me. If you don't give me a chance to see my partner, I will make this boom. Akimaanisha kaa mbali na mimi. Kama hamturuhusu nimuone mwenzangu basi nitaweza kulipua ile bomu. Kabla hajamalizia pale pale yule afisa wa jeshi la Kimarekani akadakia. Okay, we agree. Huku akitoa ishara ya kuletwa kwa Kapteni Musa ndani ya ule ukumbi. Mara akaingizwa mtu aliyekuwa amefunikwa usoni kwa kitu kama kimfuko cheusi na alikuwa amechakaa kwa damu mwili mzima na kuashiria kwamba amepata mateso makubwa. Ibrahim hata hakutaka kumsogelea mtu yule, cha zaidi alichokifanya ni kumwangalia mkononi alipokuwa amefungwa pingu. Kisha akaona kama kuna kitambaa chenye nyuzi nyekundu kikiwa kimefungwa kwenye ile pingu. Baada ya kuona hivyo, pale pale Ibrahimu akatabasamu na kujua alichokitaka kukifahamu basi ndicho kilichokuwa kimetendeka. Wamesha kanyaga Waarabu koko na hawa nguruwe weupe. Ibrahim alizungumza maneno kimoyomoyo na kugeukia lile bomu. Do your job, akimaanisha fanya kazi yako. Yule afisa wa jeshi la Kimarekani alifoka akimwambia Ibrahim huku akiwa amesimama. Listen to me guys. We shall die all of us here. Time is over. Akimaanisha nisikieni nyinyi watu, tutakufa wote hapa kwa sababu muda umeisha. Ibrahim alizungumza akiwa na ukamata waya wa bomu na kuukata kwa mkasi, kisha bomu likaanza kupiga kelele kuashiria kumekucha na muda wowote ule litalipuka. Wakiwa bado wapo kwenye hekaheka za mchecheto wa kulipuka kwa lile bomu, mara simu nyingi zikawa zinapigwa kwa yule afisa wa jeshi kuashiria ya kwamba huko nje kwenye yale majiji yalikotegeshwa yale mabomu mengine mambo yalishaanza kuwa mabaya na muda wowote yatalipuka. Watu wakawa wanafanya mtafutano, kila mmoja akitafuta njia yake ya kutokea, kwa maana alijua lile bomu likilipuka basi hakuna atakayepona mahala pale. Wale wanajeshi wa Kimarekani si ndio wakafanya kama kwenda kumfunua yule mtu aliyekuja naye na kudhani kwamba ni Captain Musa. Walikuja kushangaa baada ya kukutana na mtu ni tofauti kabisa na yule aliyekuwa anamtarajia. Shit, this is a big trick. Yule afisa wa jeshi la Kimarekani alijikuta akigundua kitu baada ya kumwona yule mtu siye Captain Musa. Mara muda wa lile bomu kulipuka ukawa umeshafika na mule ndani ghafla moshi mnene mweusi ukaanza kutanda na kila mmoja akawa anakohoa kutokana na ule moshi. Mjengo mzima ukawa umeshatapakaa moshi na hakuna kuonana kati ya mtu na mtu, na ndiyo ikawa nafuu ya Ibrahim na kuanza kupata nafasi ya kutoroka. Alimkamata mwanajeshi mmoja wa Kimarekani kisha akamvuta chemba na kumuua. Haraka haraka akamvua mavazi yake kisha akayatinga mwanaume na kutoka nje. Ile anatoka tu akutoa mwanajeshi wa Kimarekani akiwa anagawa kofia za kuzuia kuvuta ule moshi uliokuwa una sumu. Na bila kuchelewa Ibrahimu alipokea na kuvaa, ikawa kama msaada kwake wa kuchomoka bila hata kuonekana sura yake. Watu wakawa wanazidiwa na ule moshi hadi wakawa wanaanguka chini, wengine walikuwa wakipoteza fahamu na wengine walipoteza maisha kabisa waliokuwa na matatizo ya mapafu, akiwemo yule balozi wa Morocco ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa pumu. Ibrahim alifanikiwa kutoka nje na ile anatoka tu nje akakutana na yule afisa wa jeshi la Kimarekani. Harab, get onto the car, akimaanisha haraka ingia kwenye gari. Afisa aliongea kwa sauti kwa akimpiga piga begani Ibrahim akijua ni kijana wake, kumbe alikuwa ni mamluki. Baada ya kuonekana vijana wake wote aliokuja nao wameshaingia ndani ya gari, afisa aliamuru gari iondoke maeneo yale na Ibrahim akawa amechomoka ndani ya ule msala huku moyoni akiwa haamini kama ni kweli amefanikiwa kutoka salama, kwa maana alijua itakuwa ni shughuli ngumu sana kwake. Njiani wakawa wanapishana na baadhi ya magari ya zimamoto sambamba na vikosi vya uokoaji vilivyokuwa vinaelekea kwenye ubalozi wa nchi ya Morocco. Wakiwa ndani ya gari, mara wakapata taarifa kwa bomu jingine katika jiji jingine limelipuka na limeua watu wengi, na kuna bomu lingine litafuata baada ya dakika 10, kwa maana bomu lililokuwa likiongoza mabomu mengine limesharipuka tayari. Taharuki ikawa imetanda nchi nzima na yale majiji ambayo yanasemekana ya kwamba mabomu yalitegwa. Mnajionaga wenyewe ndio mna teknolojia kubwa. Sasa leo mmekutana na kichwa cha kibongo. Mbona mtajuta kuzaliwa? Ibrahimu aliongea akiwa anamwangalia yule afisa wa jeshi la Kimarekani. Baada ya kuona ameanza kuingia maeneo ya katikati ya jiji, alianzisha ndani ya gari kwa kumtandika risasi dereva, na kabla hawajafanya chochote gari ikaacha njia na kwenda kuparamia daraja kisha likapinduka. Haraka haraka Ibrahimu alishuka ndani ya gari huku akiwa amejeruhiwa mkononi na damu zikiwa zinamvuja. Akakamata ile silaha yake aliyokuwa nayo kisha akatandika tenki la mafuta na pale pale gari lote likaripuka na yule afisa wa jeshi akaenda na maji. Ule mlipuko uliwafanya wananchi waliokuwa karibu waanze kuhamaki kutokana na hali ya hatari iliyokwisha kutangazwa. Giza nalo lilikuwa limetanda kisawasawa kwa maana ilikuwa ni usiku sana. Sorry, Ibrahimu alijikuta akimparamia mama mmoja aliyekuwa anakimbia kutafuta hifadhi kwa maana nchi yao ilikuwa imeshavamiwa na magaidi. Kumbe zamani alikuwa ameshamwibia simu yake. Unacheza na mbongo wewe. Yaani kile kitendo cha kubishana tu na mama wa watu akawa ameshaibiwa simu. Kwa kuwa alikuwa amevaa mavazi ya jeshi la Kimarekani, ikawa rahisi sana kwake kupita kila mahali. Akafika sehemu ambayo kidogo ilikuwa na utulivu, ndipo alipovua ile kofia yake ya kuzuia sumu na kuanza kucheza na ile simu aliyoiba kwa yule mwanamke wa kizungu. Haraka haraka Ibrahim aliingia sehemu ya barua pepe na kuandika ujumbe mfupi kwa Franklin. Nimeshachomoka mikononi mwa Waarabu. Niko katikati ya jiji. Kisha akatuma ule ujumbe. Baada ya kutuma akaichukua ile simu kisha akaivunja vunja na kuondoka eneo lile na kwenda kusimama sehemu mbali kidogo na mara alipovunja vunja ile simu. Dakika 10 zikatimia bila kuchelewa, jiji lingine likaripoti mlipuko wa bomu na watu kadhaa kuuawa. Sasa likabaki bomu moja kwenye jiji jingine. Serikali ya Marekani ikachanganyikiwa kwa zile habari na taarifa ilisema dakika 10 nyingine litalipuka tena bomu jingine. Inatakiwa tuwahi hata kabla ya bomu lingine halijalipuka. Joshua alizungumza akiwa amesimama mahali ambapo kulikuwa kuna simu imevunjwa vunjwa. Yuko wapi sasa mtu mwenyewe? Sauda aliuliza akiwa amesimama mbele ya Joshua. Atakuwepo mazingira haya wala hajaenda mbali. Nemes alizungumza akiwa anajaribu kukagua kagua kila mahala bila kuona mtu yoyote. Mara wakasikia kama mtu anakuwa kibunduki, ndipo alipogeuka haraka kuangalia ile milio inapotokea. Mara bila kutarajia wakutana na mwanajeshi wa Kimarekani akiwa na silaha mkononi. Kila mmoja akanyanyua silaha yake na kumnyoshia yule mwanajeshi. Ni mimi wadau, alisikia Ibrahimu akizungumza kwa kishusha silaha yake na kuwasogelea wenzake. Joshua alicheka sana huku akienda kumkumbatia Ibrahim. Tumekutana tena, Ibrahim aliongea akiwa anasimama mbele ya Franklin sambamba na Nemes. Hakika umekuja muda mwafaka, Nemes aliongea akiwa na tabasamu huku wakipeana mkono na Ibrahim. Tayari shughuli ishaanza, tunatakiwa tuwepo eneo la tukio, Joshua aliongea akiwa anamalizia kusoma ujumbe mfupi wa barua pepe kutoka kwa Kole. Tuondokeni hapa, Nemes aliongea akiwa anamfuata Joshua nyuma aliyekuwa anaingia ndani ya gari ndogo moja aina ya Jeep iliyokuwa ya kifahari sana. Safari ikaanza kwenda eneo ambalo walitakiwa wakutane na wenzao ili kusudi wakachukue watu wao wawili waliobakia. Zikiwa zimebaki dakika kama 4 ili bomu jingine lilipuke, wakawa walishafika mahali wanapotakiwa kuwa, huku kila mmoja akiwa na wasiwasi kama wataweza kukutana na Captain Musa aliyekuwa wamemkosa kwa muda mrefu. Mara wakaanza kuona magari ya wale watu wa Kore, mara wakashuka wakiwa wamekuja na Rathia akiongozana na Captain Musa aliyekuwa amechoka kwa mateso aliyokuwa anayapata. Kwanza kila mmoja alijikuta anafurahi baada ya kumwona Captain Musa akiwa hai tena. Captain Joshua na Sauda walijikuta wote kwa pamoja wakimuita akiwa hoi huku akishikiliwa na Rathia sambamba na Kore. Hakuna muda kujuliana hali hapa. Kinachotakiwa ni kuondoka eneo hili, Kole aliongea akiwa anamkabidhi Kapteni Musa mikononi mwa Sauda na Joshua. Haraka mwingizeni ndani ya gari tuondoke. Joshua alitoa amri na Ibrahimu alimwahi Kapteni Musa na kuingia naye ndani ya gari. Baada ya kukabidhiana watu wale wakaingia ndani ya magari yao. Kole aliagana wale watu wake baada ya kuwa wameshamalizana malipo na akaungana na kina Joshua ili wafanye utaratibu wa kurudi Tanzania na yeye kurudi Uingereza. Uelekeo wapi? Joshua alimuuliza Kole. Tunakwenda kaskazini mwa jiji hili la New York. Kuna ndege binafsi imeshaandaliwa na nadhani tutaitumia kwa ajili ya kutorokea hapa hadi nchini Canada, ndipo tutakapotumia usafiri wa kwenda UK, halafu nyie mtaenda Tanzania. Kole aliongea huku safari ya kuelekea huko kwenye hiyo ndege ilipo ikiendelea. Sawa, itapendeza sana kama utaratibu mzima utaenda sawa, Joshua aliongea akiwa anampa mkono Kole. Walitembea kwa nusu saa ndipo wakakutana na kizuizi mbele yao, ikawabidi wasimamishwe kwani polisi walikuwa wameshazuia watu kutoka nje ya jiji kutokana na ile hali ya hatari. Wakina nani tena hao? Sauda aliuliza akiwa anachungulia mbele alipokaa Emmanuel kama dereva wa ile gari waliokuwa wakitumia kwa usafiri. Kuna askari mbele, wameweka kizuizi, Emmanuel aliongea akiwa anawageukia wenzake waliokuwa wamekaa viti vya nyuma. Wait. Ibrahim aliongea huku akiwa anafungua mlango na kushuka, na ikumbukwe bado alikuwa amevaa zile sare za wanajeshi wa Marekani. Unataka kufanya nini? Emmanuel alimuuliza Ibrahimu kwa mshangao, lakini Ibrahimu hakujibu zaidi ya kuendelea kwenda mbele walipo wale askari waliokuwa wamewasimamisha. Kaeni tayari kwa lolote, hakuna kuraza damu, Joshua aliwaeleza wenzake huku akiwa anaikamata silaha yake. Sawa mkuu, Nemes aliitikia huku na yeye akiwa anaikagua silaha yake kama iko sawa au la. Wote ndani ya gari walibaki wakichungulia mbele ili wapate kujua kitakachojiri kwa Ibrahim. Walimwona Ibrahim akiongea na wale askari huku kama wakiwa wanabishana kitu. Mwisho wale askari wakambadilikia Ibrahimu na kumweka chini ya ulinzi. Kumekucha, Sauda aliongea akiwa na koki bunduki yake aina ya AK47 huku akiwa amekunja uso wake vibaya. Tunavamia kama mbwa mwitu pindi tu nikiwaambia tunashuka, Joshua aliongea huku akiwa ameweka mkono wake kwenye kitasa tayari kwa kutoa amri ya kushambulia. Watu wote walikuwa wakimsikiliza Joshua kwa sababu ndiye aliyebaki kama kiongozi baada ya Kapteni Musa kuwa kwenye hali mbaya. Emmanuel, utabaki kwenye gari na nadhani huo ndio muda wako wewe wa kuokoa jahazi. Maisha yetu yote tunayakabidhi kwako wewe baada ya kulitibua hili swala, Joshua alimueleza Emmanuel huku akiwa anatazama wale askari waliokuwa wamemweka chini ya ulinzi Ibrahim. Sawa mkuu. Attack, akimaanisha vamia. Joshua aliongea kwa sauti ili washuke na washambulie, lakini kabla hawajashuka mara waliona askari wakitandikwa risasi na kufa pale pale. Kwanza wote wakabaki wakishangaa na wasijue ni nani aliyefanya vile. Joshua alimgeukia Nemes aliyekuwa yuko kushoto kwake akizani ya kwamba yeye ndiye aliyeshambulia, lakini Nemes alikataa. Akamgeukia Franklin, lakini yeye akakataa kutikisa kichwa chake. Wote chini, Joshua alitoa amri na wenzake wote waende chini kwa maana hawakujua ni nani mwingine aliyekuwa yuko maeneo yale. Inaelekea kuna mdunguaji maeneo haya, Sauda aliongea kwa kunong'ona akiwa yuko nyuma ya Joshua. Mtafute alipo na umshughulikie, Joshua akampa amri Sauda, kisha akawa kama anaendelea kukagua maeneo mengine. Kabla Sauda hajaanza kupiga hatua, mara wakasikia sauti ya Ugwadu akizungumza na akitokea mbele yao kilipo kizuizi. Ni vizuri mkikutana Mtanzania mwenzenu huku kaibuni alafu akawasaidia kwenye matatizo, Ugwadu aliongea akiwa anazidi kuwasogelea. Usisogee hatua nyingine kuja tulipo, Joshua alimpa onyo Ugwadu. Lakini niko hapa kwa sababu ya kuwasaidia na sio kingine, Ugwadu aliongea akiwa anashusha silaha yake chini. Msaada wa kutaka kumuua Kapteni Musa? Sauda alimuuliza Ugwadu huku silaha ikiwa hewani usawa wa kichwa cha Ugwadu. Hivi ningekuwa nataka kumuua Kapteni Musa nadhani ningekuwa nishamuua tangu nchini Morocco. Lakini kuna kitu nimegundua na ndio maana sikutaka kufanya hivyo, Ugwadu aliongea kujiamini huku akichomoa sigara yake na kuanza kuiwasha. Najua mnapotaka kuelekea ni wapi, lakini mtafanya makosa makubwa sana kwenda huko mnapotaka kwenda, maana jamaa wameshajua njama zenu ni zipi, Ugwadu aliongea kisha akapiga pafu moja na kutoa moshi hewani. Huna ulijualo wewe, Kole alidakia huku akimsogelea Ugwadu. Najua kila kitu Kole, na najua kuna ndege imeandaa kwa ajili ya kutoroka, lakini tayari hiyo ndege imeshategewa bomu na pindi mtakapoondoka tu basi mtakufa wote. Ugwadu aliongea kisha akaitupa ile sigara yake chini na kutaka kuondoka. Simama, Joshua alimwamuru Ugwadu asimame. Ugwadu hakutaka kuleta ubishi, akasimama na taratibu. Joshua akawa anamsogelea Ugwadu kwa tahadhari kubwa. Shusha silaha yako, Joshua aliongea kwa sauti ya ukali na akiwa anamnyatia Ugwadu. Ugwadu bila ubishi alishusha silaha yake na kunyoosha mikono yake hewani kwa kutii amri. Joshua alimuwahi na kuichukua ile silaha ya Ugwadu kisha akamkamata na kuanza kumburuza kurudi kwa wenzake. Atakuwa chini yetu mpaka atakapothibitisha kauli yake, Joshua alizungumza akiwa anamsukuma Ugwadu mbele ya Sauda. Sauda hakutaka maneno mengi. Alimpokea kwa kumshika kifuani kisha akamtuliza kwa kichwa kimoja hatari kilichomtia hadi wenge Ugwadu. Tunaweza tukaendelea na safari, Joshua aliwaelekeza wenzake na wakaondoka kwenda wanapotaka kwenda. Kweli walifika eneo ambalo lilikuwa maalum kwa wao kuondoka na ndege yao walikuta ikiwasubiria. Wakajificha na kuanza kukagua yale mazingira kwa umakini na hawakuweza kuona hatari yoyote. Kore alimgeukia Ugwadu na kumtazama kwa jicho la uchunguzi ili apate kuamini kweli alichokisema au ni porojo zake. Ugwadu alimkazia macho Kore akitoa ishara ya kweli alichokiongea na wasijaribu kufanya walichopanga kukifanya. Hey Jason, take your team, we shall meet at Mexico. Akimaanisha Jason, chukua timu yako na tutakutana Mexico. Kole alimpigia simu Jason ambaye ndiye aliyetaka kuendesha ile ndege. Kisha Kole akawataka wenzake watulie wasiondoke. Watu wakatulia na kuendelea kusoma mchezo mzima. Na hazikupita dakika nyingi wakaonekana jamaa wale washikaji zake na Jason wakiingia ndani ya ndege. Walipohakikisha wamejaa, lango likafungwa na ndege ikaanza kupashwa moto tayari kwa kwenda nchini Mexico kwa lengo la kukutana wake na Kore. Kweli ndege ikaanza kupaa na kuiacha ardhi na ikaenda angani kabisa hadi ikawa inaonekana kwa mbali, tena kwa kuonekana taa zake zikimulika. Nini ulichokisema? Kole alimgeukia Ugwadu na kutaka kumkwida, lakini kabla hajamaliza kauli yake mambo angani yakajipa, ndege ikalipuka. Kwanza watu wote wakabaki kushangaa na kuyatoa macho yao, na kila mtu alimgeukia Ugwadu na kubaki akimtazama bila kuongea chochote. Laleni chini, Ugwadu aliwaamuru wenzake walale chini baada ya kuona magari ya wanajeshi yakiingia kwenye ile eneo. Wanajeshi wengi walianza kutanda maeneo yale huku wakiwa na silaha zao. Alionekana kamanda wao akicheka na kujua tayari amekwisha maliza aliyotaka kuwaua. Walikagua kwa muda kidogo na walipojizisha wakaondoka zao na kuwaacha wakina Joshua wakiwa hawana hamu na lile swala lililotokea. Tunafanyaje sasa? Joshua aliuliza kwa sauti ya uchovu. Tunaondoka kwa njia ile ambayo tayari nishaliandaa. Lakini hatutaondoka wote, najua kuna mtu mnatakiwa mkamuokoe na si mwingine bali ni babake Kapteni Musa. Ugwadu aliongea akiwa anawatazama wenzake. Sikiliza wewe bwege, unataka kufanya nini? Joshua aliongea kwa hasira huku akiwa amechukia vibaya. Sina nia mbaya na nyie. Najua nilitumwa kuja kumuua Kapteni Musa. Nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu Musa ni rafiki yangu na tunafahamiana zaidi ya mnavyofahamiana nyie. Nimeshindwa kumuua kwa sababu baba yake ndiye aliyenifanya mimi leo hii niwe mwanajeshi. Na kudhihirisha hilo, nitabaki mimi, Kole na Emmanuel ili kufanikisha kumtorosha baba yake na Kapteni Musa. Joshua alimwachia Ugwadu kisha akawageukia wenzake na akawapa ishara ya kwamba wamuamini au la. Wenzake ikawabidi wamuamini tu, na hata kabla hawajajibu Kapteni Musa akashuka kwenye gari. Haina haja ya kulazimisha mioyo yetu kumwamini mtu. Kama amepanga kutuua basi mwacheni afanye hivyo. Kapteni Musa aliongea akiwa anatembea kumfuata Ugwadu. Maisha yetu yako mikononi mwako, Kapteni Musa aliongea huku akiwa anamshika mabega Ugwadu na kurudi kusimama pembeni ya Joshua. Kapteni Musa alichukua silaha mikononi mwa Joshua kisha akaikoki tayari kwa safari. Lakini Kapteni, bado hujapona, Joshua alimueleza Kapteni Musa. Hakuna kupona ndani ya uwanja wa vita. Kisha akampa ishara Ugwadu kuwapeleka kwenye huo usafiri. Ugwadu akachukua watu wote na kuanza kuwapeleka kwenye usafiri aliouandaa yeye. Walitembea kwa miguu na kwa bahati nzuri sehemu yenyewe haikuwa mbali na ile eneo walilokuwa wamepanga kutorokea. Wakakutana na gari kubwa la mizigo likiwa linawasubiria wao. Mbele akakaa Ugwadu na usukani ukashikwa na Emmanuel tayari kwenda wanapotaka kwenda. Msafara ulianza na kila mtu alikuwa na laki kichwani, na wengi wao walikuwa wakidundwa na mioyo ya hofu ya kama wakikamatwa watafanya nini. Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu ya 9.
Giza ndani ya msitu. Huu ukiwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Mimi nawe tena tukutane ndani ya sehemu ya 9, Giza ndani ya msitu.